Assalamu alaikum Tanzania, karibu tena kwenye nusu fainali ya pili uwanja wa Amani Zanzibar. Azam FC mabingwa watetezi wakaribisha mnyama mkali wa mwituni Simba Sports Club ambaye ana kila sababu na uchu wa kutaka kuchukua kombe hili. Timu zote mbili zikiingia uwanjani. Je, Azam watakwenda kuchukua kombe hili kwa mara ya nne mfululizo ama Simba watamaliza ule utawala wa Azam kwenye kombe hili la Mapinduzi? Hakuna anayejua hapa, hakuna mtabiri. Hao ndo walikuwa wanajimu maarufu miaka hiyo, wanajimu kwa lugha zamani wanaitwa mamajusi. Sijui kama ushasikia hilo neno, lakini kwa sasa ni watabiri tu. Kikosi cha Azam FC leo pale mbele Obrey Chirwa pamoja na Shabani Idi Chilunda, pembeni Mahundi pamoja na Idi Selemani Nado, watu wakitegemea kuona makubwa pengine kutokana na kikosi hiki kuongezewa nguvu na Idi Suleiman ambaye ameongezeka kwenye mchezo wa leo. Ile inaitwa shime shime. Kusikia hima hima, unasimama kwanza alafu ndo unaangalia nani ametoa amri hiyo. Simba Sports Club, Medie Kagere atakuwa mbele pale pamoja na Francis Kahata, Ibrahim Ajibu pamoja na Hassan Dilunga pembeni, Shiboub na Jonas Mkude katikati, wakati Erasto Nyoni mkongwe mtaalam atakuwa akimaliza kule nyuma pamoja na Kamanda Jevdet Sultani mwenyewe Pascal CG Wawa. Mwamuzi wakati ambaye atakuwa anahakikisha mambo yote yanakwenda sawa sawa anatokea hapa Zanzibar, anaitwa Nasir Salum akiwa anasaidiwa na line 1 Isa Haji, line 2 ni Mohamed Ali na mezani atakuwepo Saidi Salum, wakati kamisa wa mchezo ni Hawa Abdallah, yeye ndo kamisa wa mchezo wa leo hii. Aristica Cioaba, kocha mkuu wa timu ya Azam FC, bila shaka anatamani achukue kikombe hiko arudi nacho. Alishawahi kukifurahia mara moja akiwa mgeni mgeni, bila shaka wakati huu atataka kufanya na yeye jambo kabombo ile. Huyu ni Steven Van der Broek, yeye ni kocha wa Simba, bila shaka anataka kushinda kikombe chake cha kwanza akiwa na Simba na kurudi nacho Dar es Salaam. Filimbi ya mwamuzi Nasir Salum ikiashiria kwamba hii ni nusu fainali ya pili, uwanja wa Amani hapa Zanzibar. Azam FC mabingwa watetezi mara tatu mfululizo wanacheza na mnyama mkali Simba Sports Club. Abdallah Kheri Sebo, mwamuzi wakati Nasir Salum sema amechezewa ndivyo sivyo katika papatu papatu ile. Shabani naamua kuanza chini, Sebo cheza na Yakub Mohamed, Bruce Kangwa. Wao wakapiga kama flying kick hivi. Shiboub najibu ile kaipiga ndani nzuri ile kwa Medie Kagere, kageuka ametanguliza ndani sasa kule kwa Dilunga, Dilunga anaweka ndani kule, shoti imepiga nyumba ya jirani, embe limeanguka kwa uani kule badala ya ndani. Zimbwe Junior control pale zimelala, weka ndani kwa Mkude, anacheza 1-2 maridadi sana ile. Zimbwe Junior na mimi na sebuleni kule, bado anataka Ajib, cheza nzuri kwa kipa Ajib. Ile mgonjwa katema dawa, aliingiza nzuri ndani ile ikamkuta Ibrahim Ajibu Migomba, akagomewa Razak Abalora mikono mia mia, akamwambia huku ndo nilipopatia jina na lango ni hili hili nilipangua zile. Kagoma ile mzee wa kujimegea kieneo, upenyezwa mbele ndani kule, bado kabumbu alijatoka kata. Hey. Aha. Kaa uzuri wawa. Ukiangalia tu hivi hata usipoambiwa ni hatua gani, lazima uhisi kama sio nusu basi fainali yenyewe.
Mpira lazima uwe mtamu namna hii. Dhahiri inaonekana kushika kwenye mkono wa Wadada Nicholas. Sawa na msingi. Ibrahim Ajib Migomba kapiga chini chini na cheza anautoa kwa kichwa. Bresson Raphael ameanza haraka haraka, Ajibu ingiza tena ndani kule, wanaondosha Azam FC. Simba hao sasa, Kagere kaiweka pembeni sasa kule, Dilunga na Bruce Kangwa. Linapokuja swala la mbio, Dilunga na Kangwa, Bruce Kangwa na mbio zaidi, halihitaji ligi wala upinzani. Balora vipi? Kwenye ile papatu papatu pale, mpira ulikuwa ni kati ya Kangwa na Dilunga. Pengine Balora aliumia muda mrefu zaidi na sio tukio hili. Haya, upande wa pili huko sasa Medie Kagere. Ibrahim Ajib katoka Kagere. Kazuri golikipa Razak Abalora. Bila shaka anamwambia Kagere, huku ndo nilipewa jina la mikono mia mia. Ndio kosa kosa ya mwanzo kabisa Ajibu, ndio ile ambapo Medie Kagere alijaribu kupiga mwenyewe. Masudi Abdalla maridadi, Wadada Wadada, kona kama askara vile alipiga ile Nicholas Wadada, ukadunda karibu na golikipa, lakini ulivyoenda kudunda mara ya pili ukampiga chenga. Bruce Kangwa Njele ni kaskazini magharibi. Shiboub tengenezwa ndani kule, Medie Kagere kwenye nafasi anaiweka pembeni, kuna namna gani? La, Bresson Raphael ameona pote ya pwete, acha umie, atoe mpira ule nje. Lakini ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Kagere, lakini hakutaka kuwa mchoyo. Ni penyezo nzuri sana ile na Shiboub katika nafasi ambayo Kagere ungetegemea apige, akaamua kutoa pasi. Bresson Raphael akasema acha niutumikie vizuri mshahara. Nikaona wacha umie, maana hii ni nyasi bandia, ukitua vile lazima uache kipande cha ngozi pale. Na raia wa kigeni ambao wamekuja huku mapumziko, hali kadhalika wamepiga ndani kule kwa Ibrahim Ajib Migomba, bado Hassan Dilunga anashikwa ile na free kick. Alikuwa anaondoka Hassan Dilunga, akacheza 1-2 na Ibrahim Ajib, akauwahi kwa mbele, kati anakatiza akakutana na Wadada. Sasa alichokuwa anagombana yeye na Masudi Abdallah Kabaye hakieleweki, maana hawajakutana. Wakati Razak Abalora akiwapanga wenzake wapi pa kusimama ili jambo lolote baya lisimkute. Dakika ikibakia moja, kadi ya njano anapewa Masudi Abdallah, anauliza sababu, anashangaa ilikuwaje akapata kadi. Eneo zuri sana kwa Ibrahim Ajib Migomba. Ajib Jibu ananyanyua juu juu ndani kule, anaunyaka Razak Abalora mikono mia mia kwa analala. Naona kama watu wamejificha hivi, nataka kukamata. Mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Shiboub Ibrahim Haji Migomba kaitanguliza mbele kule kwa Meddie Kagere. Utafanya nini? Nafasi kwa Simba. Meddie Kagere anaingiza ndani kule, Ndosho Yakubu Mohamed Dilunga Mohamed Hussein. Haya, Chirwa na Chilunda amewekewa Obrey Chirwa, ibabatizia mtu ile Chirwa kwenda kurusha Azam FC. Mkude anabadilisha upande ule, Hassan Dilunga. Dilunga ingiza kwa Kagere, rusha tena Dilunga, imewekwa ndani kule, Kagere kazuri anakamata goalkeeper Razak Abalora. Ya kurudia enzi zake za mikono mia mia, zilipigwa sambusa zile, shikamo marhaba, chukua staki Buguruni tandika, lakini Razak Abalora akaa kwenye eneo sahihi. Sultani CJ Wawa anaopoteza ule kwa Idi Nado. Haya, mchawi mbio pale, Chirwa. Chirwa piga mashuti makali makali katikati ya mabeki wawili Wawa pamoja na Erasto Nyoni, lakini shuti lake lile lenda likakatika. Safari na mziki sasa kwa Meddie Kagere, ajibu yuko ndani. Kagere anaingia ndani kwenye box, Kagere nyepesi ile kwa goalkeeper Razak Abalora, wala hata hajaruka, pale pale aliposimama ndio mpira umekwenda. Idi Nado badilisha kidogo staili yake ya nywele ile. Shule ya msingi ile, kijana nywele zako naambia kanyoe kama askari. Kabumbu limesimama. Ameonekana ile kudondoka peke yake, moja kati ya ishara ambazo si nzuri kwenye soka. Ukimwona mchezaji anakimbia alafu yeye peke yake akadondoka, wakati mwingine unaruhusiwa daktari kuingia moja kwa moja uwanjani. Baadaye Meddie Kagere kajikuta amenyosha tu mpira ule. Kabumbu bado limesimama. Kagere anazungumza jambo na Bryson Raphael. Na Oscar Masai ameingia, maana ndio beki wa kati pekee ambaye yuko kwenye sub kwa upande wa Mahundi. Chilunda cheza tena na Joseph Mahundi. Mahundi anaingia ndani ya boksi. Joseph Mahundi na pasi ile. Anaomba jambo, yuko chini Chilunda, lakini kabumbu pia halikutoka. Boko anaingia kwenye nafasi, anaingia nafasi ya Ibrahim Ajib, anakwenda nje, nafasi yake anaingia John Bocco. Wakati huo Maxon naye anaingia kuchukua nafasi ya mtu Louis Maxon, kwenda kuchukua nafasi ya Francis Kahata. Abdul Kasim Hamis anaingia kwenda kuchukua nafasi ya Idi Selemani, kama ndo yeye na msio Shabani Idi anakwenda kwenye bench, ameamua atokee mbali ili asicheleweshe jambo. Kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Maxon Louis Shiboub anajaribu shuti la mbali, Shiboub kauzuri, golikipa anaubusu kidogo. Mikwara hiyo.
Vitu vimekosekana kwa magolikipa muda mrefu sana. Miaka ya nyuma tulikuwa tunaviona kwa magolikipa wale wa zamani kina Kicho Chilemba. Ametoka Idi Selemani, ameingia Idd Kipagwile, katoka Idi kaingia Idi. Sabu ya tatu anafanya Azam, Idd Kipagwile kwa Idi Selemani. Mwamuzi anajisachi kadi ya njano kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye alianza kwenye mchezo akiwa captain na baada ya John Bocco kuingia akampelekea kitambaa pale sasa, na kupigiza mpira chini ndio kumempatia kadi. Zimbwe Junior rusha tena kwa Erasto Edward Nyoni, cheza kisigino maridadi ile Miquissone tayari, hata hivyo filimbi imesikika. Line 1 anathibitisha kwamba Luis Miquissone alikuwa tayari ameshaotea. Mara mbili alizoonekana alituliza akapiga, na ipi akatuliza na kupiga. Anaonekana ni mwepesi na ana maamuzi ya haraka haraka Luis Miquissone. Kisigino akatuliza tu moja, ilipokuja ya pili na Miquissone Luis. Mchezo wa Simba dhidi ya UD Songo ukimleta Tanzania, maana ndipo alipoonekana. Rashid Juma anaonekana uwanjani ameshaingia kutoka Obrey Chirwa kwenda kuingia Donald Ndombo Ngoma. Sabu zote ambazo zinaonekana kufanyika hapa. Erasto Nyoni kiza kubwa imemkuta Rashid Juma chini, tumbukiza ndani kule. Kagere bila shaka kuangalia goli lilipo, maana amepesi kabisa ile ya kufunga, lakini goli halikuwepo hapo alipopiga yeye. Ingizo zuri sana ile Rashid Juma, Kagere akasukumiza kabisa ndani, lakini iliyogundua kumbe goli halipo. Tumbukizwa ndani ndefu kule kwa Miquissone Luis, anadhibitiwa asilete madhara yoyote. Kazi mwezi mzima, alafu mshahara siku moja tu umeumalizia kwenye vinywaji. Ndosha watuliza vibaya ile Kipagwile. Ni Simba wengi barabara ya Mikumi ile mpaka utoboe kule parefu sana. Kimetikiswa, ile itakuwa ni foul. Bruce Kangwa anasema hapana. Sasa hapana ya mchezaji na ndio ya mwamuzi ndio inasimama. Tikasiraba anaelekeza ni jinsi ya kusimama. Miquissone tumbukiza ndani kwa lango la timu ya Azam kule. Amefanya kuisubiri nzuri kwa sababu amekamata, na haya ndo manjolinjo tulikuwa tunayataka. Walau pia mashabiki na wenyewe wafurahi. Piga ndefu kule kumtafuta John Bocco. John Bocco. Miquissone Luis amechezewa ndivyo sivyo. Masai anaenda kumwomba msamaha, anamwambia brother, kumradhi. Yaani ndio umekuwa askari unatuma ukamkamate kaka yako kule ana misokoto, utafanyaje? Naambia twende tu brother, ndio hivyo. Do. Haya. Miquissone kaiacha. Ndefu ndani huku.
Sema kabumbu lielekezwe Simba na harufu ya penati inanukia nukia. Harufu ya penati inanukia nukia. Anamfuata mwenyewe. Maana alicho anaambua anapoteza muda, anaambua mpira ulirushwa kule, we kule umeenda kufanya nini? Nasema nilikuwa nakimbia kabisa, ila anambia maskara. Kadi ya njano ikienda kwa Razak Abalora. Anacheka mwenyewe. Naam, dakika 90 zimemalizika. Mikwaju ya penalty kama ilivyokuwa jana ndio imekuwa na leo. Pengine kwa sababu ni hatua zinazofanana zote za nusu fainali zimeamua zifanane kila kitu, japo huu umemalizika bila kufungana, tofauti na mchezo wa jana ambao ulimalizika kwa goli moja kwa kila timu kupata. Sasa bila shaka pasipe naambia Matola unawajua hawa, hebu chagua watano wa kuanzia. Ndo kazi ya kushauriana benchi lile, kama ilivyokuwa Arestika Siaba naye anaongea na msaidizi wake, vipi hapa nani na nani. Penalti ya kwanza kupiga, wanapiga Simba na anakwenda kupiga Erasto Edward Nyoni. Erasto Nyoni! Erasto Nyoni kupata penalti sio story. Story kama angekosa kwamba Nyoni kakosa, yani ndio ingekuwa story. Lakini kupata Nyoni ni utaratibu tu, yani kama ni jambo ambalo lipo. Erasto Nyoni kisu cha buchani huwa kinaisha na makali yake, yani mpaka kinamalizika. Anakwenda kupiga Yakub Muhammad. Yakubu, penalti maridadi. Umpishano ni wa shule na sokoni. Mmoja anaenda shule, mwingine anaenda sokoni, tofauti. Yani kulia kwa kushoto. Penalti nzuri tumeshuhudia. Ile ukipiga wewe kurudi kwa wenzako naambia nimemuuza. Yani Shaibubu ndo anakwenda. Kuna watu Sudani Kusini kule wanamwona huyo mfupi. Shaibubu anacheza golikipa. Razak Abalora mikono mia mia. Anasemaje? Mie mnipunge zote. Subutu. Kaicheza ile Razak Abalora mikono mia mia. Imerejea tena. Tangu amekuja Azam fainali zote za Mapinduzi yumo. Haya, anakwenda kupiga wakati huu Idd Kipagwile, mtoto Idi. Mambo apige. Kipagwile imegonga mwamba na rejea uwanjani. Alimpoteza golikipa, kwa hilo alifanikiwa, lakini mpira kuingia nyavuni imekuwa story ndefu kidogo, ni story ndefu kidogo. Penalty kaipiga uzuri kweli kweli, kipa kaenda kushoto, yeye kapiga kulia, ila kwenda kwenye nyavu sasa ikawa ni story ndefu kidogo. Penalty ya tatu anakwenda kupiga John Raphael Bocco. Alishachukua kombe hili akiwa na Azam na kipa wake alikuwa ni Abalora. Sasa anampiga sasa hivi penalty. Bocco anaweka kwenye nyavu. John Raphael Bocco, kipa pamoja na kuugusa, lakini alichelewa na shuti pia lilikuwa na ugandamizo wa kutosha. Ile powerful gravity, kani ya uvutano ilikuwa kubwa sana. Mambo ya jiografia kidogo. Penalti ya tatu kwa upande wa Azam anakwenda kupiga Bruce Amarus Kangwa, mfalme wa Bulawayo. Kangwa anaweka kwenye nyavu, umeenda kwenye V ya ndani ile. Penalti nyingine wala haina haja ya kuzifata, hata kocha wako akiona pale Mwarami hawezi kumlaumu Kakolanya, angefanyaje?
Ndio kocha anakupiga piga mgongoni, anakuambia football, football, football. Jonas Gerard Mkude nungu nungu kwenye eneo lake, kimgusa tu amekugonga mshale. Mkude anaweka naye kwenye nyavu vile vile, penalty maridadi hii. Watu walikuwa wameshika mioyo, yatatokea ya Green Warriors? Hapana, wakati huu kaipiga uzuri. Wanapata penalty ya 4 Simba. Kipa alipotea ile. Donald Ndombo Ngoma akikosa mtihani, alitisha kama anachomekea kaacha. Mbwembwe za penalty bwana. Haya, kama kidogo Ngoma, hey! Napozungumza na wewe, huu mpira utakuwa mitaa ya Msasani, mitaa Msasani, Msasani kule. Kwa kimo chake kupiga penalty akiwa yuko wima ingekuwa mtihani kweli kweli kupata. Medie Kagere anakwenda kupiga penalty ya 5 kwa Simba, akipata kabumbu limekwisha. Kama wanaviziana hivi, waanze kupiga penalty moja moja. Ni penalty kama ya Kibwana Shomari jana. Kagere tesa golikipa Razak Abalora mikono mia mia. Razak Abalora penalty ya pili anaicheza kwenye mchezo wa leo. Penalty mbili anazicheza. Ehe. Tukio kama hili kanga za zamani ukizisoma imeandikwa yangu macho. Oho. Haya, anapiga mwenyewe Razak Abalora na Ben Kakolanya. Balora inachezwa na Beno Kakolanya. Beno Kakolanya ameicheza ile. Beno Kakolanya ameicheza. Aliyedaka penalti moja anaibuka shujaa mbele, aliyedaka penalti mbili. Aliyedaka penalti mbili anatoka kimya, aliyedaka penalti moja ghafla binivu. Kutoka pasipojulikana anageuka shujaa Beno Kakolanya. Beno Kakolanya ndo anaibuka shujaa. Simba anakwenda fainali. Bila shaka aliotea ile timing, kama anakwenda kushoto akarudi kulia, na kabumbu ndo likaishia pale. Simba wakienda fainali kukutana na Mtibwa Sugar. Furaha kubwa, Simba wamekwenda fainali, lakini bado mashabiki wanaendelea kufurahi, maana wamekuja jioni hii, kuondoka asubuhi ingekuwa mtihani kidogo pale bandarini Dar es Salaam, maana angetaniwa kweli kweli. Ahmed Ali yu tayari kwa ajili ya mahojiano. Ahmed Ali.
Mfululizo Simba Sports mnyama anatinga fainali ya Kombe la Mapinduzi, lakini Azam FC rasmi sasa ikivuliwa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi baada ya kuondoshwa kwa penati. Na leo hii nazungumza na makipa wa timu zote mbili, tukianza na Beno David Kakolanya ambaye ndiye shujaa baada ya kuokoa penati ya mlinda mlango mwenzake. Beno, mambo vipi?
Safi na kwema.
Hongera sana.
Asante sana.
Penati ya mwisho ambayo ilikuwa inatoa matumaini, aidha muendelee penati penati ama safari ishi hapo. Ulijiandaaje kuidaka hiyo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ilikuwa ngumu sababu timu zote ni ngumu na tujajuana. Mechi ilikuwa nzuri, lakini mwisho wa siku kwenye penalti nisiseme kwa mimi asilimia wanaweka katika 5 2 1. Kwa hiyo uhakika wangu mimi.
Kwa hiyo ni asilimia, ndio maana naona mwisho wa siku nimecheza moja.
Ulivyomuona anakuja kupiga kipa mwenzio ukamchukulia poa, maana nyingine zote za mwanzo haukudaka hata moja.
Sikumchukulia poa, nilikuwa nimejiandaa kwa sababu hata naye wakati anapiga na niangalia mimi nimetoka au sijatoka, lakini mwisho wa siku nilikuwa sijatoka, lakini anapopiga kanikuta naenda huko huko.
Kwa siku za hivi karibuni kumekuwa kwa maneno mengi sana, mashabiki wa Simba wakitaka sasa upewe nafasi, wakiamini umefika muda sasa wewe kuwa kipa wao namba moja. Unadhani wako sahihi hilo?
Siwezi kulisemea sana, lakini kwetu wote sisi ni makipa wazuri. Nadhani wao
Lakini wanakuona wewe ni mzuri zaidi.
kwa wao wanasema, lakini kwa mimi naona ni makipa wazuri, lakini kama wao wanaona mwenzangu labda amechoka, lakini hamna kitu kilichofanyika kibaya, lakini akicheza ni sana nimecheza mimi kwa sababu natafuta kitu kimoja. Lakini mwisho wa siku mwalimu kanipa nafasi naonyesha, lakini tuko kitu kimoja.
Mnaelekea fainali sasa dhidi ya Mtibwa Sugar, unaitazamaje mechi hiyo?
Na mechi itakuwa nzuri na ngumu pia kwa sababu wote tunafahamiana. Lakini mwisho wa siku na imani na Mwenyezi Mungu atusaidia tutachukua ubingwa.
Hongera sana na kila la heri. Huyo ni Beno David Kakolanya, na hapa nazungumza na Razak Abalora, mlinda mlango wa timu ya Azam FC. Razak Abalora, mambo, uko sawa sawa?
Poa. Safi.
Umeokoa penati mbili lakini umeshindwa kuscore.
First of all, I want to thank God for what He has done for me. We play with a good team, and at the end of the day, we could play to the extra time. But unfortunately, we were not lucky to win the game. What I can say is we are just down, but we just have to keep working hard and we see what will happen in the future.
When Medie Kagere comes out to a kick of a penalty, you have a little bit talk with him. What did you guys talking?
I was trying to put a little bit of mind games in him, just telling him not to change his mind, so just put it there. And then lucky enough, I made a good save from him. So we just need to keep going.
Can you call yourself a hero after two save penalty or a loser after losing a last penalty?
For me, I'm a winner, and in everything I do, I'm a winner. So far as I couldn't make it for my club Azam to win, what I can say is today, I can't say I'm a hero because we lost. But if anybody wants to give me that, I will accept it.
Okay, congratulations on all the best.